Yaani Kiswahili kizuri siku zote tunaambiwa moyo uko pahala pake. Rayvanny na Fayvanny wakiwa wamedamshi kwenye vazi zao nyeupe, maraika hawa. Moja kati ya jumbe ambazo mimi nimegumiana nazo sana leo. Na nikujuze tu mtazamaji, wakati Ray na Fayvanny wakiingia kwenye moja kati ya shughuli, wengi pia nimeona mnasema da, mna wish kama iwe ndo harusi hivi. Siku yao ya harusi wanaingia basi ukumbini, vitu viweze kwenda hivyo. Sio kwamba mimi ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaichukia kapo ya Ray pamoja na Paula, no, ila wanasema ni vizuri pia kuishi na kile kilichopo kwa wakati huo. Yaani ni vizuri kuishi kwa wakati. Yako mengi nitakujuza kwa sababu ya shughuli ambayo ilifanywa jana na Rayvanny pamoja na Fayvanny waliweza kuibuka wakiwa wamevalia nguo zao nyeupe, na of course ilikuwa ni shughuli ya Nandy ambaye ameshawaahidi Fayma na Ray kwamba yeye na Billnass watakuwa wasindikizaji kwenye harusi yao, na walikubaliana sare. Sare si niwatajieni hapa Hot Chamber. Kwa wale ambao umesahau aina ya gauni ambayo alichagua Fayvanny, nitairudia pia kuitaja hapa Hot Chamber. So ungana na mimi twende sawa. Bongo Trending. Haya bwana, jamaa anasema bongo biashara bana zinafurahisha sana. Rayvanny na Fayvanny walivyoingia kwenye sherehe ya ubatizo wa mtoto wa Billnass, nimejikuta na misi. Eti anasema da jamani, hii nchi ina vitu vingi ina vitu vingi. Nimekumbuka Rayvanny alivaa full jeans sare na Paula, nimelia sana. Du, pole bana, dunia hii. Bana kaandika kwa uchungu. Huyu jamaa natamani mtaje hapa. Ukamcheck kidogo kwenye ukurasa wake Instagram pale, umpe mapole na nini. Bana, jamaa mwenye spelling za COXDAYAYO. Anasema hii nchi ina vitu vingi, nimekumbuka Rayvanny alivaa full jeans sare na Paula, nimelia sana. Mwanetu bana, pole. Cleopatra anasema da, inaumiza sana, sijapenda kabisa. Pupuna anasema ise, hiyo ni aibu mama igani sasa hayo. Aha, anamaanisha mavazi gani bana? Mabongo kwa kuchapia na sie, Mungu atusamehe tu. Eti anasema mama igani sasa hayo jamani, na umeambiwa ni sherehe ya ubatizo wa mtoto. Nani anasema huyu Fayma, mbona hizo nguo asiachie photoshoot tu, hajapendeza kwa kweli. Okay sawa. Chuki bana binafsi. Wanasema chuki ni bure. Huyu hajapenda kabisa vazi. Info anasema fashion zingine jamani, ziwa linatoka kusaliti fashion. Brighter anasema hilo ziwa sasa. Okay, Beauty Touch anasema ziwa mama ziwa. Okay, hiyo nguo. Wengi wanalaumu nguo ya Fayvanny. Chichi Bera anasema Fayma ziwa linataka kutoka nje. Okay jamani, da watu wamefuatilia ziwa hatari. Funtax anasema Vanny Boy rudisha ufadhili huku duka limekufa baba, kwa Paula kule. Willy Dangote anasema unyama sana, kuna familia yako mwanao pembeni, basi tu wanaume tunakuaga na viranga, ila ni unyama sana. Sawa mwanaitu. Monica anasema sasa Fayma kavaa nini iko jamani? Nitarudi kwenye vazi. Kariakoo yeye, kuna jamani anaitwa Kariakoo. Aise anasema kwa ziwa hilo hata ungekuwa wewe Rayvanny. Watu wamedili na ziwa la Fayvanny. Bana, watu wamedili na ziwa la Fayma hapa. Wanasema linagoma kukaa kwenye nguo yake. Sasa bana, Fayvanny ni mtu wa fashion sana, mtu ambaye anazingatia sana mitindo, huwa apoi kabisa aboi. Lakini nguo ambayo ameivaa Fayvanny ni nguo ambayo inagoma kulistiri ziwa lake. Yaani imekataa kabisa kulistiri ziwa la Fayvanny, na hiki ndio kitu ambacho mimi nakiona hapa. Imegoma kabisa kulistiri ziwa la Fayvanny. Imekataa kabisa. Ndio maana ukinisikiliza vizuri kwenye jumbe, watu wengi wanalaumu sana gauni. Kwamba no bana, ukutakia kuvaa gauni Fayvanny bana. Ila nimekujuza kwamba Fayma ni mtu wa fashion sana. So yamona sio mchongo. Tutupie kodi bana. Inakuwaje hii? Ila ndo hivyo tena, ukitazama hilo gauni limemkataa. Wakati anamkomoa Paula, kuna vitu pia vimekataa kabisa kukaa kwenye mstari. Ni gauni hili bana limezingua kabisa kukaa kwenye mstari. Na Paula wewe. Noma sana, noma sana bana. Da. Bana, nimejikuta na smile kwa sababu kuna ujumbe nimepita nao hapa.
Mwanetu anasema Paula anawanga kiasi hiki mpaka gauni mwenzake linamkataa kabisa, linamtoa ziwa nje. Bana bongo kama Ulaya tu, kifa stress umetaka. Hivi kuna ubaya gani mimi nikisign out mimi hapa nikacheke zangu nje kidogo? Bana. See you at